Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja amewasimamisha kazi kwa muda maafisa wawili wa polisi wanaohusishwa na kumpiga risasi Boniface Kariuki wakati wa maandamano ya Jumanne jijini Nairobi. Wawili hao ambao wametambuliwa kuwa Kilinzi Barasa Masinde na Duncan Kiprono kwa sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Capitol Hill na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani. Rose Wangui anatufungulia taarifa hizi.
Alipomfikia mchuzi huyu ambaye ametambuliwa kama Boniface Kariuki, Constable Klinzy Baraza Masinde akiandamana na Duncan Kiprono aliinua bunduki yake na kufyatua risasi kichwani mwake. Na leo hii, kufuatia presha kutoka kwa umma, huduma ya kitaifa ya polisi imethibitisha kwamba maafisa hao wamesimamishwa kazi kwa muda. Vilevile Baraza na Kiprono wamezuiliwa na wanashughulikiwa na kitengo cha mauaji katika makao makuu ya DCI huku uchunguzi ukiendelea. Wakati huo huo, polisi wameelezea kusikitishwa na tukio hilo huku wakihakikisha familia ya mwathiriwa kuwa haki itatendeka.
We are not saying that our client was involved, but all police officers who were guarding the demonstrators, they had shotguns and rubber bullets. So there is no single police officer who was armed with any live bullet.
Kariuki asiyekuwa na silaha ambaye alikuwa ameshikilia barakoa hakuwa sehemu ya umati mkuu wa waandamanaji alipopigwa risasi. Kisha baadaye Baraza na Kiprono waliondoka na kumwacha Kariuki chini akivuja damu. Picha zilizonaswa zinaonyesha Klinzy Baraza Masinde akipanda kwenye gari hii baada ya tukio hilo. Vilevile mpiga picha wetu alimnasa Barasa kwenye maeneo mbalimbali alipokuwa akijaribu kuwatawanya waandamanaji. Ingawa alijaribu kuficha uso wake, mambo kadhaa yalijitokeza ambayo yalifanya iwe rahisi kumtambua: buti zake za rangi ya kahawia na kipande cha kitambaa ambacho alitumia kukinga uso wake. Kupigwa risasi kwa Boniface kumezua hasira kutoka kwa Wakenya ambaye walishutumu polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji. Jana usiku Wakenya kwenye mitandao ya kijamii walikuwa tayari wamemtambua Baraza. Rose Wangui, NTV.